Sema mambo ni life life hapa kwa Simeon Machachari, Simeon Machachari, Simeon Machachari. Can you tell me where you're watching from bana? Mimi niko huku Coast. Coast iko salama. Tumeshinda vizuri, tumeamuka vizuri. Mambo iko chonjo. Sasa mimi nilisema hii channel yangu ni mambo inakuwa mambo za real, na hapa hapa tunasema ukweli. Hapa hapa ukifanya makosa tunakwambia hapa hapa. We don't spare anybody. Kama unafanya kazi nzuri lazima tukupongeze la kwamba unafanya kazi safi. Before I proceed, if you are watching this video but you have not got a chance for subscribing, kindly subscribe my YouTube channel. Continue subscribing. Okay. Nimeona mali senior ameandika Baba Kafue is missing from hospital. I have some technical questions that are gonna ask. You unajua hii the issue of Baba Kafue sijafanya analysis yake sana. Unajua kwa nini? I don't know. Even me I don't know why sijafanya analysis yake sana. Na I'm going just to brief. Kama kweli hiyo headline inasema Baba Kafue is missing from hospital. The first question that I may ask, or I'm going to ask you people, we all seen Dave and this and Officer Fred. Kwa sababu Solomon alishikwa, wale vijana wawili pia walishikwa, walikuwa na Fred. My big question I want to ask here, did yule mama alikuwa cell? Because yule mama kama hakupelekwa cell, he was recruiting some people outside who might organize to kidnap Baba Kafue, because the aim of that woman was to kill Baba Kafue, not Mama Kafue. Do you really hear me? The aim of that mama was to kill mzee wake, sio kukill huyo mwanamke mwenzake huyo. Hiyo ndio ilikuwa aim yake. Sasa kama ni ukweli amepotea kwa OC, those doctors must be responsible, because hospital ni mahali ambayo iko na gate, iko na mlango ya kwenda ward, haizifunguliwa na mtu yoyote bila daktari kujua. Daktari must be responsible. Hiyo hospitali is a gated place, I hope so, because hospitali must be gated. Hospitali somewhere which should be protected with the tight security. So daktari must be responsible and must tell us kama hiyo headline ni kweli. Daktari must come clear and tell us who kidnapped Baba Kafue from hospital. That's my big question that I'm gonna ask. Haizi sema hawajui kwa sababu najua wamejua. Kama wameongwa, nimejua wameongwa. Na lazima watuambie wameongwa nini, pesa ngapi, na itawasaidia na nini. Na hiyo pesa wameongwa ilikuwa inatosha na ile pesa ambayo walikuwa natibiwa nayo hapo, because amekidnapiwa. Najua hakuwa na ufahamu, alikuwa anafahamu kila kitu, bado akili yake ilikuwa imelala upside. That's a big mistake you people do. Mimi ningekuwa nyinyi singeenda na Baba Kafue kutafuta Mama Kafue. Yeye tungemwambia we tulia hapa, tunaenda kutafuta bibi yako. Simple. Lakini maybe yeye pia alikuwa na kichwa ngumu na kiherehere, akasema wacha tuende na nyinyi. Kwa alikuwa mzee msumbufu sana, nilikuwa namuona.
Lakini kama ni ukweli amekidnapiwa, let's pray for Baba Kafue. Please, let's pray for him. Because things may not be good on us, on his side. Na kama nitajua yule mama hakupelekwa cell, kama nitajua yule mama hakupelekwa cell, nitasema mimi hapo mlifanya makosa kubwa sana. Kwa sababu haiwezekani unakosa kupeleka huyo cell na umejua yeye ndio the main gaidi. No one kidnap that man without, bila yule mama kujua, yule bibi yake mdogo. I know bibi yake ndio mdogo ndio chanzo cha kila kitu. Na yeye kama amepotea, yeye ndiye amemkidnap. Na kama mlimwacha na simu kwa cell, she can also organize people to go and kidnap the husband. Na mjue ameshajua channel yako, alikuwa na watch channel yako all moves. Kwa sababu najua hiyo OC, nani alijua? Alijua aje mmempeleka kwa hiyo OC? That's why I always say, senior, sometimes you need to change his hospital. Don't use one hospital every day. Pesa ni shetani. Pesa ni shetani. The money betrayed Jesus. Do you want to tell me? Yule mama kama anapiga hesabu yake anaona, huyu mzee kuna mali mingi, hata niki waste hii pesa nimalize yeye, najua bado nitabaki na pesa mingi. That woman can even use 2 million, 3 million aonge yao madaktari. Haja yake ni aenda uwe bwanake ili abaki na mali. So hao madaktari must be responsible. That's the first case. Second, kama huyu mama hakufungwa, hakuwekwa cell, we must know the reason why hakuwekwa cell. Kama aliwekwa, then we must know mbona alibaki na simu. Because hizo vitu hawezi fanya bila simu. Hawezi jua hospitali ambapo dereva alipeleka Baba Kafue bwana yake bila simu. Amepata simu wapi kama alikuwa cell? Je, kama hakupelekwa cell, mbona hakupelekwa na yeye ndiye alikuwa jangili mkubwa? We must know those. Those are my questions. Wewe uta drop comment yako hapo uniambie who made kidnap this mzee? Who? Manake wagaidi wote walishikwa. Solomon alikuwa cell. Kama hakuwa cell, kwa nini hakuwa cell? Kama walitoka, walitoka kwa njia gani? As who? Kama walitoka through bond, wametoka through bond aje? Kesi kama hiyo mtu hafai kutoka kwa bond na bond. That's a crime case. Crime case. Sio something hivi hivi. That's a crime case. And we have all video records. Hadi mahali alikuwa anasema ataondoa huyu mzee. Haja nia yake ni kuondoa huyu mzee. Mbona hakupelekwa cell atulie huko? Mbona aliwachwa nje? Those are the technical questions that we must question ourselves. So, last but not least, let's pray for Baba Kafue. Bye bye. Let's meet to the next episode.